Jengo linaloonekana nyuma yangu ni jengo la kanisa la Waadventista wa Sabato Gairo. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kikundi cha Voice of Salvation. Karibu ili uweze kuwafahamu wameanza lini, changamoto zao ni zipi na wana mikakati gani pengine. Naitwa DC Gitaa. Karibu uwe pamoja nami hadi mwisho wa kipindi.
Dunia kwa siku sita na siku ya saba akapumzika, akaagiza wanadamu tuitakase kumbukumbu ya uumbaji. Kaumba dunia kwa siku sita na siku ya saba akapumzika, akaagiza wanadamu tuitakase kumbukumbu ya uumbaji.
Amina sana.
Endelea.
Kama nilivyokuambia, hawa ndio Voice of Salvation. Tuko hapa Gairo. Naam, pengine niwaulize swali. Kikundi hiki kimeanza huduma lini? Pengine mwaka ambao mmeanza huduma na mpaka sasa mmefikia wapi kwa huduma mliofanya, mmepiga hatua gani? Kuna lolote la kuchangia?
Huduma hii ilianza mwaka huu mwezi wa sita.
Ndio.
Nyumbani ya tarehe 15 hivi mwezi wa sita 2017 ndio tulianza huduma hii.
Okay. Pengine kwa miezi hii 6 ambayo huduma imefanyika, kikundi cha Voice of Salvation, mnaweza kujivunia mafanikio gani?
Tunaweza kujivunia kwamba tunapokuwa tukifanya kazi ya Mungu ya uimbaji, tunavuta watu wengi kusogea karibu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo watu wanakuja kanisani wakitarajia wasikie nyimbo, wanavutiwa na uimbaji.